Kanye West ame make headlines tena baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa X watu ambao anaamini waliwahi kumsaliti kipindi cha nyuma. Orodha ni ndefu sana kama unavyoona hapo kwenye video. Orodha ni ndefu sana ambayo anaamini watu walio mention ni watu ambao wamewahi kumpa maumivu kwenye maisha yake. Lakini pia ukiachana na hili tukio ambalo amelianzisha leo, kuna tukio ambalo juzi alilifanya baada ya kuachia wimbo ambao una sauti ya mtoto wao North West, mtoto wake yeye na Kim Kardashian. Lakini pia huo wimbo ndani kuna sauti ya Puff Daddy, P Diddy, kitu ambacho kilimfanya Kim Kardashian aende kushtaki na kuhitaji haki zote za kuwalea watoto akiwa peke yake bila msaada wa Kanye West, kwa sababu Kanye anageuka misingi na masharti ambayo waliyaweka kwa ajili ya kulea watoto. Sasa orodha ya watu ambao Kanye West amewaorodhesha kwamba anaamini waliwahi kumsaliti, ameanza na Vigil, lakini pia kuna John Legend akiwemo Kim Kardashian mwenyewe. Kim Kardashian tunajua ni mama wa watoto wa Kanye West, lakini pia amewahi kuwa mkewe kabisa. Kuna Trav, kuna Kat, lakini pia kuna Big Sean, hajamsahau Jay-Z, lakini pia kuna TY, kuna Dak, kuna Common, kuna Cudi, kuna Pusha, Don C pamoja na Amber. Pia kuna The Kardashians. The Kardashians hii ni familia ya Kim Kardashian kwa ujumla, ukijumlisha baba, mama, watoto pamoja na Kim Kardashian mwenyewe. Lakini pia kuna Adidas. Hii ni kampuni ya utengenezaji na uzalishaji wa mavazi ambayo aliwahi kuingia nayo ubia wa kutengeneza bidhaa zote zenye beji ya Yeezy. Lakini pia juzi, mwezi uliopita, kampuni ya Adidas ilitoa taarifa kwamba imeshauza viatu vyote ambavyo vilikuwa vina nembo ya Yeezy, yani vilikuwa vinamilikiwa na Kanye West. Amewamention pia Demina pamoja na Balenciaga. Lakini kitu cha ajabu kabisa ambacho Kanye West amekimention na watu wengi wameshangaa ni hii kuandika my own kids, yani watoto wake mwenyewe Kanye West wamewahi kumsaliti. My own family, familia yake pia Kanye West imewahi kumsaliti, na the black community. The black community ni tuseme ni ushirika wa watu weusi ambao wanajihusisha na utamaduni na music na vitu kama hivyo. Lakini pia akaacha ujumbe chini na kuandika, and of course the Jews, I'm in the pain, I bled for everyone here. Hayo ni maumivu ambayo Kanye West anapitia, na hao ni watu ambao wanaamini waliwahi kumsaliti kipindi cha nyuma.